Ndugu wasikilizaji pamoja na watazamaji wangu ambao tuko pamoja tena asubuhi ya leo mkinifuatilia katika kipindi hiki cha leo cha Morning Light, naomba niwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba niweze kuwapongezeni sana kwa sababu ya kupokea neema hii ya Mungu ya kuona siku nyingine mpya ambayo Bwana ameifanya, kwa sababu si wote wamepata neema kama hii. Kuna wengine hawako katika hali kama tulionayo sasa, tukiwa tumeamka salama, wenye afya na wenye uzima katika asubuhi ya leo. Najua yawezekana jana haikuwa siku njema kwa baadhi ya wengine na wamelala wana huzuni, lakini haijalishi. Jana sio leo, jana ni siku nyingine na leo ni siku nyingine. Mungu wa mbinguni ana kusudi lingine kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ninaomba uweke matumaini makubwa mapya. Sahau ya jana, usitafakari ya jana, kwa sababu ya jana yatakuchelewesha kuona ya leo. Ukitafakari ya jana, ya jana yatatengeneza kivuli na giza litakalokuzuia usione ya leo. Mtumaini Bwana leo, mwamini Bwana leo, sikia neno la Mungu halafu lifanye bila kukumbuka kwamba jana ilikuwa tofauti. Naomba twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka nilete ujumbe ambao unasema kwamba inuka ufikie viwango ambavyo Mungu atakubariki katika hivyo. Ninachotaka kusema ni kwamba kuna levels, kuna viwango ambavyo Mungu anamtaka mtu aweze kuvifikia. Alafu toka hapo Mungu anaanza kufanya kitu ambacho ni kipya. Maana yake ni kwamba uondoke kwenye pale umezoea na wenzako wamezoea, pale pa kawaida pa wote. Kwa lugha nyingine nachotaka kusema, toka mahali pa kawaida ili Mungu afanye kwako mambo yasiyo ya kawaida. Toka mahali pa kawaida. Mahali pa kawaida ni pale mahali umezoea, pale wanakujua na wewe unawajua, pale una uzoefu mkubwa sana na mazingira yake na namna yake na maisha yake. Naposema hivyo, sizungumzi mahali pa kijiografia. Naweza kuwa nazungumza pia mahali pa kiimani, nikawa nazungumza mahali pa kimaombi, nikawa nazungumza mahali pa kimaono, kwamba piga hatua toka hapo, kiwango cha maono hicho, hebu panua, pandisha kidogo, toka hapo. Kiwango cha maombi ulichokuwa nacho, toka hapo. Kiwango cha kufuatilia mambo ya Mungu, kujifunza, kusoma maandiko na kadhalika, toka hapo, hama level hiyo, hebu nenda level nyingine. Kiwango chako cha kutumika, toka hicho, hebu nenda kingine zaidi. Umekaa hapo muda mrefu, umekaa hapo mpaka unajulikana wa hapo, Unajulikana wa viwango hivyo, unajulikana wa aina hiyo, unajulikana wa mtazamo huo, unajulikana wa mazungumzo ya aina hiyo, unajulikana wa utendaji wa namna hiyo, unajulikana wa uzoefu wa namna hiyo. Lakini hebu toka hapo, nenda zaidi ya hapo, uende mahali hata watu hawatakujua kama ni wa hapo, kwa sababu umeenda kwenye viwango vingine kabisa. Unaomba kwa level sio ile ya kwanza. Namna yako ya kuamini imesogea, sio ile ya kwanza. Namna yako ya kumtafuta Mungu imesogea, sio ile ya kwanza. Namna yako ya utoaji, toka hapo. Unajua umepazoea hapo sana, umezoea viwango hivyo vya kutoa katika kiwango hicho. Hebu hama hapo, jaribu kwenda zaidi ya hapo, jaribu kwenda zaidi ya hapo ambapo ulikuwa, viwango vyako. Wakati mwingine hata watu unaozoea nao, hebu panda kiwango. Kuna kundi lingine na tabaka lingine la watu, ukisogea ukalifikia, umekuwa mtu mwingine, na Mungu anaanza kufanya vitu vingine kwenye maisha yako. Unaanza kukutana na viwango vingine vya baraka za Mungu na utendaji wa Mungu kwenye maisha yako, unaanza kwenda kiwango kingine. Mungu anamwambia nakusudia kukubariki Abraham. Alikuwa anaitwa Abraham wakati huo. Nakusudia kukufanya baraka Abraham, nakusudia kukufanya kwa taifa kubwa Abraham, nakusudia kulikuza jina lako Abraham. Lakini kama watu wote na mazingira yako yote ni majira ya namna hiyo, la kwako litakuwaje hapo? Kama mazoea ya viwango vya watu walivyo na mazingira yalivyo ni vya hivyo, na wewe uko katika namna hiyo hiyo, katika fikra za namna hiyo, katika mtazamo kama ule ule wa wengine wanaokuzunguka, katika lugha kama ile ile wanaokuzunguka walionayo, kama mazoea yale yale ya wanaokuzunguka walionayo, kama ujuzi kama ule ule wanaokuzunguka wanao, basi utakuwa kama hao, utafanikiwa kama hao, utakaa kama hao, utapokea nao wanachokipokea, utatenda wanayoyatenda, utafanikiwa kwa kiwango cha mafanikio hayo. Lakini ukitaka kwenda zaidi, sogea zaidi ya hao, sogea zaidi ya mazingira hayo, sogea zaidi ya uzoefu huo wa miaka mingi, nenda zaidi ya hapo. Hebu sogea, toka hapo. Mungu anamwambia neno naitwa toka hapo. Mimi nakwambia toka hapo, toka kwenye hicho kiwango cha maombi, umekaa mno hicho. Toka kwenye hicho kiwango cha kusoma Biblia na maandiko, neno la Mungu, toka hapo, nenda kingine. Toka kwenye hicho kiwango cha utumishi, toka hapo, ebu sogea, toka hapo, toka kwenye hicho kiwango cha kuamini, hebu sogea, toka kwenye kiwango hicho, toka kwenye kiwango hicho cha biashara. Hebu jaribu kupanua aina ya wateja. Unajua una aina ya wateja na umeshaona ni hao, kwa sababu ndio umezoea. Hebu sogea, toka kwenye kiwango hicho cha wateja. Saa nyingine toka kwenye kiwango hicho cha biashara, toka kwenye kiwango hicho cha bidhaa, toka kwenye hicho kiwango cha ubora wa bidhaa, nenda kiwango kingine. Jina la Yesu libarikiwe. Nenda kwenye kiwango kingine, hata kama unalima, toka kwenye size hiyo ya shamba, hebu fikiria kwenda zaidi ya shamba. Toka, hebu angalia wengine wanafanyaje. Toka level hiyo, nenda vinjari kwenye maeneo mapya. Anza kuventure kwenye mambo mapya, anza kuvinjari kwenye mipaka mipya, kwenye upeo mpya, kwenye fursa mpya, kwenye mtazamo mpya, kwenye aina ya kuwaza kupya, aina ya kufikiri kupya, aina ya kutazama kupya. Anza toka level hiyo. Nadhani mnanielewa. Toka hapo. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka. Kuna kitu nataka nifanye, lakini utachelewa kukipata kwa sababu ya hapo ulipo.
Hapo ulipo, ukikaa hapo ukabakia hapo, mambo ambayo ningetaka kufanya ukiwa umetoka hapo sitafanya mpaka umetoka hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anamwambia na plani kwa ajili yako, na mawazo kwa ajili yako, nataka nikufanye wewe kuwa taifa kubwa. Toka hapo, hutakuwa taifa kubwa hapo. Nataka nikubariki, toka hapo, hutabarikiwa hapo. Nataka kukuza jina lako, toka hapo. Vingine mtabaki na jina hilo hilo, tabaki na kiwango hicho hicho, na jina lako tabaki hivyo hivyo. Nataka kukupa jina lililokuzwa, toka hapo. Nataka nikufanye kuwa baraka, toka hapo, ili ufanyike kuwa baraka, ili watu waanze kubarikiwa kupitia wewe. Toka hapo. Nataka nianze kukutofautisha na kukutambulisha, ili kwamba watu wajue kwamba siri ya kufanikiwa kwao ni kukubariki wewe, na wengine wajue pia kwamba wakikulani pia ndio chimbuko la kunajua kwao. Nataka nikupeleke viwango hivyo, lakini toka hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mahali lazima tutoke. Ninazungumza na mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza, kuna mahali lazima utoke. Kwa kweli lazima utoke. Umekuwa hapo muda mrefu, umeomba hivyo muda mrefu, toka kwenye level hiyo. Umeongea hivyo muda mrefu, umepanga mambo na mipango kwa namna hiyo unayopanga. Hebu toka hapo, panua namna yako ya kupanga. Umekaa kwenye aina ya kutengeneza mikakati na malengo kwa namna hiyo hiyo na kwa viwango hivyo. Sasa toka hapo, hebu anza kuwa na malengo yaliyo juu zaidi. Toka viwango hivyo vya malengo na mikakati, toka hapo, nenda zaidi. Nataka nikupeleke kwenye kubarikiwa, kwenye kukuza jina lako, lakini lazima umetoka hapo, toka hapo. Na bahati nzuri Mungu anasema niko tayari kukuonyesha. Ukishachukua dhamira ya kutoka hapo, hutafanya kazi kubwa ya kujua unaenda wapi, unaenda kwa namna gani. Mimi ndiye nitakaye kuongoza. Ramani yako ni mimi. Wewe toka tu, wewe kubali tu kutoka basi. Ramani unaendaje baada ya hapo? Mimi ndio nakuongoza. Mimi ndio nitakuwa ramani yako. Wewe unachotakiwa kufanya, toka hapo. Amua kwamba nataka kumtafuta Mungu kwa viwango, sio hivi tena. Nataka kumwamini Mungu si kwa viwango hivi tena. Nataka kuanza utoaji na utumishi wa kumtumikia Mungu si kwa viwango hivi tena. Nataka nitoke hapo. Ukishasema natoka, habari ya wapi unaenda na viwango gani vinavyoendana na baraka anayotaka kukupa, mimi ndiye nitakaokuonyesha. Anamwambia utakapokwenda ni mimi nitakuonyesha. Wewe la kwako ni kutoka. Hatima unafikia wapi, mimi nakuonyesha pa kwenda, viwango vya kwenda, upeo wa kwenda nao, staili ya kwenda nayo, na kuonyesha. Na nikikufikisha mahali ambapo ndipo nataka nikuonyesha, Abraham, nitakubariki. Hutabaki na jina hilo hilo, hutabaki na baraka hizo hizo, hutabaki na ukubwa huo huo. Utakuwa taifa, hutabaki ni familia moja, hutabaki ni mtu mmoja, ni taifa na kuongeza. Lakini toka hapo. Jambo hili, ndugu watazamaji na wasikilizaji mnaonisikiliza, ni kubwa sana ambalo Mungu analiongea mahali hapa. Aliongea kwa mtu huyu Ibrahimu, na mnajua kilichotokea siku alipoamua kutoka. Baada ya hapo, Ibrahimu mpaka leo tunamsema ni mtu mwingine. Tunavyomsema leo Ibrahimu ni kwa sababu alikubali kutoka. Na kuna watu walishakubali kutoka. Mlikuwa wote unakumbuka, lakini kuna siku alitoka. Umebaki unasema tulikuwa wote, lakini kilichowafanya wakawa hivyo walitoka. Kuna maamuzi waliyafanya ya kutoka. Walipoamua kutoka hawako kama walivyo tena. Na kutoka ni jambo gumu sana, hasa hasa kama ulizoea. Unasema mimi wa hapa, nilizoea hivi, ninafanya kama wenzangu, najua ninachojua tangu zamani. Wengine hawakaribishi hata ujuzi mpya kwa sababu wana mazoea ya ujuzi waliozoea kuwa nao. Lakini kutoka utaanza kuona kila kitu kinabadilika, kinakwenda kwenye viwango vipya. Nami nikushauri, Mungu akusaidie kunielewa katika usiku wa leo. Hebu toka. Kuna plani ya Mungu kwenye maisha yako. Kuna mambo Mungu anataka kufanya, anasubiri utoke hapo ambapo umezoea, akupe upeo mwingine, na Mungu wa rehema na wa mbingu na nchi atakupandisha kwa jina la Yesu. Baba Mwenyezi, nimesema maneno haya kwa ufupi kwa ajili ya watoto wako ambao wamenisikiliza. Najua kuna maachilio, kuna watu unataka kuwabariki. Najua kuna watu unataka wainue. Najua kuna watu nataka waponye. Najua kuna watu nataka watoe viwango vingine kwenda vingine. Najua kuna watu unataka wapeleke katika viwango vipya na fursa mpya na mipaka mipya. Kuna watu nataka watambulishe kwa viwango vingine, lakini wameng'ang'ana mahali ambapo wasipotoka hawafiki. Bwana, wasaidie kuelewa ujumbe huu, watoke leo kwa jina la Yesu. Dhamira ya kutoka izaliwe ndani mwao katika jina la Yesu, watakuona. Nami najua wewe ni mwaminifu katika neno lako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tuonane tena kwenye kipindi kingine kinachofuata. Amen.